Yes, community ya Pi Network Tanzania. Habari za leo ndugu zangu, ni matumaini yangu mnaendelea vizuri. Majina yangu naitwa Mr. Doto Matondo na kama kawaida yangu nimekuletea ufafanuzi kuhusiana na Open Network ya jana. Open Network ya jana, kwanza tujipongeze ndugu zangu Pioneer, kama tunavyopongezwa na Core Team, kwa sababu wanatuambia hongereni, hongereni sana. Nasi pia tuchukue muda huo kujipongeza na kushukuru Mwenyezi Mungu. Jambo ambalo naweza nikawaambia kuhusiana na mambo ya jana ambayo yametokea, cha kwanza naomba nizungumzie mihemko na hisia za watu. Cha kwanza kabisa hicho ndo naomba nizungumzie kwanza. Hisia za watu na mihemko. Kwenye mradi wa Pi tulikuwa na mihemko mikubwa sana. Mihemko hii ilikuwa inaletwa kulingana na hali za kiuchumi ambazo tunazipitia kwenye maisha ya kawaida, na wengi tuliamini kwamba Open Mainnet itakapofika tutatakiwa kwenda ku withdraw money kwenye exchange mbalimbali. Sasa jambo ambalo naweza nikawaambia ndugu community, tukienda kwenye msingi wa Pi Network white paper imezungumza Pi ni utility token, Pi ni utility money, Pi ni fedha. Pi fedha yoyote huwezi kwenda kuibadilisha kwenye exchange yoyote ili uitumie, unatakiwa kuitumia kama fedha. Umeona? Kwa hiyo Pi ni fedha, ni lazima uitumie kama fedha, na sio vizuri kuenda kui-exchange au kuibadilisha kwenye masoko ya fedha kwa sababu tayari ile ni fedha. Hilo ni jambo la kwanza. Kwenye msingi wa white paper imewahi kusema hakutokuwa na njia ya kwenda kuibadilisha Pi kupata fiat money wala kupata fedha ya nchi yako yoyote. Umeona? Wala kupeleka kwenye exchange. Ila ninachotaka niwaambie kitu kimoja, community ya Pi Network Tanzania na wasiokuwa Tanzania, nchi jirani ambapo Burundi, Kenya, Uganda na hata South Africa, na kuna wengine mnatufuatilia kutoka Burkina Faso. Kwa hiyo mimi nataka niwaeleze haya mambo ili tujue, kwa sababu huenda tumesahau. Kwa hiyo nataka niwakumbushe. Lakini kutokana na ile announcement ya jana imezungumza na kutusii vizuri kwamba tusije tukapaniki. Maana yake ni kwamba kuna matumaini ambayo bado yapo. Ni kwa sababu gani? Tukirudi kwenye mihemko, exchange nyingi sana jana zimetuangusha, zimetupotosha. Yaani kutokana na hisia za watu zilivyokuwa kali, exchange zimetumia ile mihemko yetu kwamba ni lazima tutaenda tukauze kwa sababu imelistiwa na tumesubiri muda mrefu, hiki kitu hatujawahi kukiona. Kwa hiyo kwa kuwa ni hivyo, exchange huwa zinaandaa mazingira ya kuwapa community yao. Kama ni community ya OKX, wao walilisti kwa $1 au 0 point kadhaa au 0 point ngapi, kwa sababu wao walitamani ile community ambayo wako nayo siku zote ijue Pi na ianze kutrade Pi, kwa sababu masoko ni ya kutrade. Lakini jambo jepesi ambalo naweza nikawaambia community ya Pi Network Tanzania, mradi wa Pi ni stable coin. Haya, kwenye kutrade inatoka wapi na wapi? Ulishawahi kushuhudia USDT inatradiwa, BUSD inatradiwa, au stable yoyote sarafu ya mtandao inatradiwa? Stable coin kazi yake ni kuunganisha mtandao mmoja kwenda mtandao mwingine. Ndio jana walichokifanya, wamezindua mtandao wa Pi ili uunganishwe kwenda mitandao mingine, uanze kazi moja kwa moja, lakini haikuwa na maana kwamba tutaenda kwenye exchange. Nimewaelewa sana kwa team. I say ndugu zangu community ya Pi Network, tuungane, hili swala ni zito. Ukirudi ukasoma white paper vizuri, baada ya miaka 10, 15 ijao, hata kama ni miaka 5 tu, tutakuja kujuta kwa kuuza Pi. Tusiuze Pi zetu, tuwe wavumilivu. Mambo ni mengi na ni mazuri yanakuja. Tumejiuliza Pi ina dola ngapi? Kwa nini Nicholas hajasema? Maanake ni kwamba tunatakiwa kuwa wavumilivu, kuwa na subira, ili Nicholas mwisho wa siku atatwambia sasa, kwa kuwa tunafanya utility, tunaendelea kuuziana bidhaa na bidhaa na bidhaa na bidhaa sisi wenyewe. Sasa Pi thamani yake ni hiyo hiyo ambayo tayari mlikuwa mnaitumia kila siku, GCV 100, 314, 159. Tunahitaji nini ndugu zangu? Lakini kuna jambo jingine ambalo naweza nikawashauri ndugu zangu community ya Pi Network kwa kuliangazia na kwenye fikra zetu tulifikiria kwa upana. Tumefanya movement za kuhamasisha sana kuhusiana na kampuni ambazo tunazijenga kutokana na application ambazo zinaenda kualiliwa pale hackathon. Hizi kampuni za hackathon ziko wapi? Kwa nini hatujaambiwa kwamba kampuni fulani imeshakizi vigezo, sasa iko tayari kwa ajili ya kuwahudumia pioneer duniani? Kwa nini hicho kitu hatujaambiwa? Mimi na wewe Ni kutumia akili sana. Tutumieni akili sana. Bila kutumia akili hatuwezi tukaelewa haya mambo. Lakini jambo la mwisho ambalo naweza nikawaomba community ya PiNetwork Tanzania, kama wao walivyosema, wametuambia don't panic. Kwa hiyo hata we mwenyewe uwe mtulivu, usiwaze vitu ambavyo viko nje na mfumo wa Pi. Mwisho wa siku ukajikuta uko kwenye majuto makubwa. Hii ni fedha, inatakiwa ifate sheria, sheria ambazo ziko kwenye msingi wa ujenzi. Angalia community leo milioni 60 na wako hai, wanapambania ndoto zao. Ndoto hizo haziwezi kusimama siku moja. Brother and sister, ni lazima ujitoe, lazima ujitume, lazima uwe mvumilivu, lazima uwe na subira. Leo tumekuwa na subira ya miaka 6, tuje tukose subira ya muda mfupi jamani? Ni lazima tuendelee kwenda mbele. PiNetwork ni adimu sana huko tunakokwenda. Leo tunaipata kirahisi tu, kwa siku unavuna Pi zako 3, 4, 5. Itafika muda hutopata hizo Pi. Kama white paper imezungumza Pi itakuja iwe adimu kiasi hicho, wewe leo unaichimba Pi alafu unaichukulia popo, unawapelekea exchange kuwauzia tena walio list Pi ile fake, sio blockchain lili ya Pi. Kwa sababu ili upate mfumo wa Pi lazima ufanye know your business, yani usajili wa kibiashara kwenye mfumo wa Pi. Lakini tofauti ya Pi ni kwamba Pi yenyewe inazinduliwa, sio inalistiwa kama hizo crypto as a coin au crypto coin au cryptocurrency zingine ambazo zinapelekwa kwenye masoko kwa ajili ya kubadilisha na kufanya trading kwenye masoko mbalimbali, na ndo watu wanakadiria market cap yake kwamba market cap yake kulingana na price hii itakuwa kiasi. Kwenye Pi hatuna huko, hatuna huko. Pi kama inavyoonekana leo inavyosimama itakuja kusimama hivyo hivyo bila kutegemea exchange yoyote. Mtakuja kuona. Kwa hiyo tumaini Pi, tuendelee na maisha yetu ya kila siku, tujenge uchumi wa nchi yetu kwa kufanya kazi, tujitume kwenye majukumu yetu ya kila siku, lakini mwisho wa siku tumaini Pi, tusupport Pi na hata tuishikilie Pi, tusije tukaiacha. Asanteni sana, karibuni sana wote kwa mara nyingine ili tuweze kuungana tena. Asante.